Iko Nini. So this past weekend kuna vile Ruto alibaki ameishia kwa church fulani, na kwa hiyo church akabaki amesema that he was contributing 20 million shillings, and apart from 20 million shillings akasema that later yeye na mabesti zake watashikana alafu watakam wa contribute 100 million shillings. And it's a very interesting thing because Ruto anajuaga like Kenya's soft spot, najua like Kenya's G spot ama ni Kenyans G spot inakuaga ni religion. Najua pretend that you're a believer and all this, like Kenyans will just forgive you for anything. So he's gone back to what works. Unajua ukiwa na dem yako na ujuaga ukicheza na hii part ina mbamba, you always have to go back to that part. So huyu dem anaitwa Kenya, kuna vile amekuwa kiboeka juu iko z me I want you do things for me. So Ruto akatry other things zikakata, now he's gone back to that ka sweet spot yake. But sasa hii kitu pia inatuonyesha contradiction zake, because this was I think kuna msee fulani on TikTok alibaki ameseti that on 5th of July 2024 kuna kile the president alisema, alafu sasa on Sunday 2nd of March 2025 akasema kitu tofauti. So wacha to go back in time.
No state officer or public servant shall participate in public contributions or harambees going forward. Mimi mwenyewe nitatoa milioni 20 kwanza. Yeah?
So sikia hapa vile Wakenya wamefurahi. Unajua you go back to ile G spot tu. Unacheki mpaka hapa anaambia wase watu tulieni, tulieni niendelee kuwadanganya vizuri.
Haya.
Tulieni. Tulieni.
Ndio. Sawa sawa. Basi mtaanza kupanga panga hiyo maneno wakati tunasemekana mnajenga jenga. Alafu mimi nimekubali pia nitakuja tufanye harambee pamoja. Nataka mnisikize vizuri. Na kwa hiyo harambee niende nipangane mimi na marafiki zangu tutafute milioni 100 tulete.
So nacheki ataenda ashikane na mabesti zake alafu ata come back, wabaki wametoa 100 million. And of course when a lot of people hear this they think that it's good news and they're happy for the church and what. And this sijui Jesus ni Winners Chapel inakuwaga like a very interesting church. Hii ndio church pia like Uhuru na Ruto walienda kuombewa during zile siku za ICC. Yes, waliendaga kuombewa during hizo siku za ICC. Alafu hii ni one of those rich churches. Like hii ni church ilinunua land worth billion, ilikuwa ni 2.8 billion. Cheki, hii ni place pesa yenyu inaendaga. Cheki, like hii, this is where your money goes. And the church has like a majority shareholder, of course, who's the preacher. Na kwa ukiwatch hiyo video ya Ruto utanotice there's like a preacher hapo nyuma ule amesmile, amesmile, amesmile kabisa. And this is what we deal with every day. Sisi kama wase hawa believe in hizi vitu mnadanganyagwa alafu mnakubali, tunaangaliaga hizi vitu tunashindwa like ni aje, like how can a church buy land worth 2.8 billion? Like hii inakumekia sense aje? Sa hiyo institutions like akina Nairobi University, very important institutions in this country. Kumbuka University of Nairobi is such a big institution compared to like this church iko Roysambu, and if you ask them to raise money they'd struggle. But kona shindwa nabonga juu hii story, nabonga juu hii story kwa nini? Nabonga juu hii story cause I've always talked about something called positive ethnicity, and positive ethnicity is whereby a president can come and claim, you know what, my people, mimi, I'm from the same tribe as nyinyi, and the reason why you should keep voting for me is because I'm good for the tribe. Najua, I make sure that the tribe's interests are taken care of. But this never happens in this country, because you'll find a president comes from a specific tribe, and when you dig into that tribe, una find inaitangwa like extreme poverty. And kuna hii video ilikuwa on Citizen, hii video ilikuwa na bonga juu ya Baringo County. Kumbuka the president has just pledged 120 million shillings.
This is money that can do a lot. Enda research on what ubuda anaitwa nani? Ubuda anaitwa Kenneth Okoth, the late, kila alifanyaga na around 46 million. Alafu baki umecheki what Ruto can do. So wacha tuende mpaka maside za Baringo uone what's happening in one of Ruto's strongholds. Kuzini moja ma strongholds zake, and this is one of the places where in 2027 he's guaranteed to win the vote.
Tiaty Hills, one of the scenic features within Baringo County, a sight to behold, but quite a sharp contrast to the situation of most schools within Tiaty sub-county. Domo Primary and Junior Secondary School, located in Kolowa Division, is one of the several public schools in the area in a deplorable state. The school, which was started more than 10 years ago, still faces the challenge of a shortage of classrooms and basic facilities.
Cheki, umecheki vile watu hii first of all wameparara, and that just shows you extreme poverty. But apart from hivyo, angalia hakuna viti, wamekalia mawe. The president's red bottom shoes zimetosha watoi wadogo wote kupata viti. His red bottom shoes. Hatusiende kwa story mingi. Tukiongeza shati ya Aaron Cheruiyot, utakumbuka Aaron Cheruiyot alikuwa amevaa shati fulani hapo expensive. Tukiongeza hiyo, the whole school tunaipatia viti. Kumbuka we are talking about positive ethnicity, something that lacks in this country. Alafu tukitoka hapo tuende now, let's go extreme. Ile to decide now we are building classes and we are building classrooms. All we need ni watch moja from Oscar Sudi and we solve this whole problem. But ile kitu inalaki Kenya ni watu wamedanganywa how tribe is so important that they never look at things. Just unajua ile like wewe ni mtu wetu jo, sisi wewe ni mtu wetu, kwani unavaa viatu za 250,000 shillings na sasa hiyo watoto hawana viti? Why? Wewe ni mtu wetu, kwa nini unavaa uko na watch ya 18, yani 17 million ama 18 million na kuna shule ziko in your strongholds guaranteed to give you the vote in 2027 no matter what happens. Hizi places ziko guaranteed kumpatia vote, because of course tunaweza angalia ile video nani alikuwa nayo, ile video ya Sifuna, alafu tujidanganye that in 2027 kuna vitu zitakuwa different. Yes, in 2027 the so-called swing votes will be against Ruto. And by swing votes I mean wase wale wako educated na vitu kama hizo. But ikikuja tu watu wa kawaida, like wale wako on ground na hizi ma rural areas, most of them are going to vote for Ruto. So hii video ya Sifuna was very good and it was heartwarming, but this means nothing in the bigger picture. Still in Baringo, kwa sasa kumbuka hii chuo iko Baringo, na hii Baringo nakwambia ni stronghold ya Ruto. And cheki kile Sifuna ali post on Saturday.
Mnasema niambie nini baba? Sema nimwambie aje? Asiingie. Ah, okay. Asishikane na Kasongo. Mumesema nyinyi wenyewe. Ngoja ngoja, unajua wanafikiri ngoja kidogo. Watasema ngoja kidogo kidogo tu. Ngoja tu kidogo. Ngoja kidogo. Watasema hapa ni Siaya. Hapa ni wapi? Na Baringo mnasema baba afanye nini? Asishikane na nani? Basi.
Yeah, umesikia hiyo? So this is heartwarming. Unajua it's one of those, and naweza sema yes, Ruto is going to lose part of this, but he's still going to win in that county. Najua. So he'll lose part of the votes. He won't get as a high percentage as he used to get. Kuna wasota mhepa, but he's still going to win. But now angalia chuo kama hiyo, alafu ushindwe. If the president is wearing red bottoms, najua the cabinet secretaries wanavaa red bottoms. And apart from that, these guys are always in places wakidonate so much money. Why do they always donate money in churches and never in schools? Jiulize hiyo swali. It's because churches were meant for control. Najua zinakuwaga zile za kukwambia we can justify your poverty and we can make you justify your own poverty. Utajiambia, oh, the poor shall enter. It's easier for a poor man to enter the kingdom than for a rich man to do what? Ama inakuwaga ni it's easier for a camel to go through the eye of a needle than for a rich man to enter the kingdom. Unaambiwa kitu kama hiyo, unabambika. So these people come, hao wenyewe ni rich men, They are telling you that they'll enter the kingdom. Kumbuka, it's easier for a camel to do that, and you just accept. Cheki, asa wako na do. Like if they decided just today, like wameamua tu as UDA, we need to take care of our stronghold. They do this in a second. Cheki kile nani, hii ni video fulani ya Kimani Ichung'wah akiwa somewhere akido hizi ma contributions. Kumbuka the president has told us hizi maharambee zote zimeisha, but look at how they talk about 1 million shillings.
Ũndũ wa Wamdonyi 1 million shillings. Haya, rĩu nĩ cia mũka wa Ruto kana wa Mdonyi kana Kimani Kĩmanongo kwenda airĩtu ta nĩ tũinei Kimani Kĩmanongo mai matheru kwenda airĩtu nĩ ũndũ wa Wamdonyi 1 million shillings.
Macheki mpaka mse mwenyewe he takes this opportunity to mock people. Alimuita Mokawa Ruto, basically Ruto's wife. Anachukua hiyo opportunity kumock wasee. Why? Because wanajua like Wakenya, as long as they do this sort of contributions in a church setting, will always take that seriously. Na kile tunasahau, inasemekanaga education is the great equalizer. A lot of us, hata wale tuko online saizi, tuko online because our parents wali strive tukapata education, and that helped us to maneuver in this new world. Unacheki, ukajipata kwa education, education ikakurusha kwa IT, alafu uka end up in the IT boom. Na kulikuwa na hii IT boom ya from around 2000 kwenda juu, and you found that yourself there, umetengeneza do. We try to imagine if you'd stayed illiterate. Education is very important, and this is the reason why se wangekuwa wanaiba hii pesa yetu, because hii pesa yote auletaga ni pesa yetu. Najua wewe unaweza kuwa umejidanganya pale, hey, zizi, this does not come from them. This is just taxpayers' money. There's nothing like a side hustle that's going to make you a billion shillings. That will never happen. That will never happen. Usijidanganye. Kumbuka ni kama huja watch show tulifanya na Clement, and baki umeicheki, akibonga about showing up every day in the office. That's a must. Mimi unanicheki niko hapa every day, niko hapa. That's how you run a business. Otherwise it's never going to work. Hiyo story ati oh, utakuwa na ipe no mind and then the next minute you have, that will never work. So also najuaga education is the great equalizer, but education comes at a cost. Ama education comes with one danger: manipulating educated people. You can only manipulate them for so long. So yes, you'll tell them, oh, your tribe is an advantage, I'm one of you. Alafu mara ya kwanza atakupatia. So angalia 2002 wamekupatia, then umerudi na tribe 2007 wakakupatia, umerudi na tribe 2013 wakakupatia, ukarudi na tribe 2017 wakakupatia, ukarudi na tribe 2022 wakakupatia. By 2027 wako like, hey, buda jo, yenyewe kuna tribe, lakini jo, huu president alikuwa president for 24 years. He was an actual president, not an MP, because MPs don't control budgets. Yes, CDF ni kitu imeanza majuzi. So tukibongata juu ya mtu kama Moi, we can talk about CDF. Moi was the president. Moi used to control funds, and Baringo County looks like it looks like, and Moi was a president. Baringo County waga in a battle mpaka starvation, like famine, people die of hunger after mse kuwa president for 24 years. Now comes in a new president in the era of cameras everywhere. Now we can see how Baringo iko, and I'm sure Sugoi is the same. But this guy decides, you know what, I'm going to go to somewhere in Roysambu because I'm still trying to win the mountain, and I'm going to use the church as the bait. I'm going to try and I'm going to pull the strings of their hearts. But now people have started seeing through the bullshit, and it's going to only get worse. Because sasa wataendelea kuuliza maswali, and Ruto yoga na maadvisors wengine wale wa kipumbavu kabisa. So I think hii ni kitu ile Cyprian alikuwa ameandika. Akamweka, Ruto is desperate and still believes the church can sway votes for him. A bad habit from the Nyayo politics Moi taught him. But times have changed. I've always said that the church has been the weakest link and easily compromised. Kenyans must put 100% pressure on churches. So yes, that's what's happening right now. People are starting to see through the bullshit. So yes, you can do all your church contributions, but you know what? Sometimes you don't need to do all this. Just change stuff. Like, Place kama Baringo used to have 100% support. What can you do? Just go back there, make sure all the schools are sorted. Make sure the kids can go to school. Give them a chance in this modern world. Because if kids are learning like that, alafu unajidanganya that they stand a chance in this modern world. Jukona shindwa hii video ilikuwa posted when? This video was posted on Saturday, the 1st of March 2025. This is what's happening in Baringo County. Baringo County is a stronghold of William Samoei Ruto. And on the 2nd of March, William Samoei Ruto was somewhere else donating 120 million. But a lot of people cannot connect the dots. That you think he does not know about these places. Anajua. He knows everything that happens hizo kwa hizo strongholds zake. But anajua pia with education, mtaanza kumquestion, you'll end up with the likes of akina Kibet Bull. Wale wako pale juu wako iko nane. Alafu you don't want that. You end up na the professors. You don't want that. So that's the reason why anaamua like Z, watu ni mafala. Wacha niendelee kucontribute kwa church. Alafu unacheki hapo sijui msanii sijui ni Reverend Mwai, he's the majority shareholder. Sikia hizo, because church waga ni biashara. Hiyo ni kitu moja watu wajuage, like church ni biashara. So when this 20 million goes in, everything else is being done through the church. So utapata wananunua ma Range Rover, wananunua hizo ma Prado through the church so that it's tax free. Alafu pastor anaishi pia through the church tax free. Mpaka anashinda gojo, ama nafaa kuanzisha the Iko Nini church, si ndio? Alafu pia mimi nisikuwe nikicontribute, niseme tu all this is for the glory of the Lord. Iko Nini.